Mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo na make headline bwana ni kuhusiana na sakata zima la GIGY Money. Ni kwamba huko mitandaoni wadau mbalimbali wameanza kumsema vibaya kwa mara nyingine tena GIGY Money kutokana na situation ya kwamba mrembo huyu bwana tokea alivyoolewa alitoa ahadi kwamba ameamua kutulia na kulea ndoa yake au kumlea mumewe. So hivyo ndivyo ambavyo watu walikuwa na expect kumuona GIGY Money katika mtazamo mwingine kabisa katika jamii kwa ujumla tokea alivyoamua kufunga ndoa. Which means kwamba GIGY bwana tulikuwa tunatarajia kwamba hatutomuona tena akiwa anacheza, akiwa yani anacheza na kata mauno club, anavaa nguo ambazo zinamuonyesha akiwa kama vile yuko mtupu, anaposti picha za ajabu ajabu mtandaoni, lakini pia issue ya ulevi na vitu vingine kama hivyo tulijua kwamba GIGY anaweza akawa ameviacha kwa sababu aliahidi kwamba atabadilika jumla bwana tokea alivyoamua kufunga ndoa na mume wake. Lakini situation bwana imekuwa tofauti kidogo kutokana na kwamba hivi karibuni tumemwona GIGY Money ameweka posti nyingine katika ukurasa wake wa Instagram akiwa amevaa nguo lakini tumbo liko wazi, mabega wazi, maziwa tundu yamefunikwa na sidilia, jambo ambalo wadau mbalimbali bwana wameona kwamba GIGY bwana amerudi tena katika zile njia zake za zamani ambapo aliahidi kwamba hatokuwa hivyo. Sasa wadau mbalimbali wamejitokeza, wengine wamekuwa wakimsema vibaya, lakini pia kuna wengine ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumtetea. Sasa huyu hapa anaitwa Gift. Gift bwana, yeye jina lake linafanana kabisa na la GIGY Money, maana GIGY Money naye pia original name yake ni Gift. So amekuja hapa kumtetea kuhusiana na issue ya GIGY. Amewaambia wadau bwana, kila mtu afanye mambo yake. Brand ya GIGY ili apate ubalozi apate pesa ni lazima abehave kwa njia hiyo ili mambo yake yaweze kwenda. Kwa hiyo kidogo wamwache binti aishi maisha yake. Hiyo ni baada ya wadau kumwandama GIGY Money huko mitandaoni.
Mbona amerudia tena? Na watu wanalalamika, wanasema oh, GIGY mbona amerudia tena, anavaa mavazi yake ya ajabu, sijui kama vile vile, ona anavyoposti, ona sijui kitu gani. Si alisema atabadilika huyu? Si alisema akiolewa ataacha kila kitu, atabadilisha mavazi na kila kitu na everything. Jamani ndugu zangu, ngoja kwanza niwaambieni kitu. Mnachotakiwa kukijua ni hiki hapa. Hakuna mtu ambaye anaweza kumbadilisha mtu, my dear guys. Hakuna mtu ambaye, yani hakuna kitu ambacho kinaweza kumbadilisha mtu, ndugu zangu niwaambie. Mtu anabadilika mwenyewe automatically. Kwamba mimi nimeamua sasa kubadilika, nimeamua kuwa mtu wa Mungu, au nimeamua kuwa mstaarabu, au nimeamua kuacha makelele, kuacha mdomo, kuacha everything. Sawa, ile inakuja moyoni mwenyewe. Lakini sio kwamba eti mimi nimeamua nikiolewa nitabadilika, au nikimuoa fulani nikimweka ndani atabadilika. Impossible baby. Impossible. Kwa sababu tabia ya mtu wengine wanasema ni kama ngozi. Mtu wengine wanasema ni kama ngozi. Kwa hiyo ili uibadilishe mwenyewe ndio in case mwingine ataenda atanunua lotion, atapaka ngozi yake itakuwa nzuri, atafanya hivi. Ni maamuzi yake mtu personal. Yaani ni maamuzi yake mtu binafsi kwamba mimi nimeamua sasa nibadilike. Mimi nimeamua kuacha 1 2 3. Lakini msitegemee kwamba ni hata nyinyi mnaooa. Eti namuoa yule mwanamke ni malaya sana, nikimweka ndani atatulia. Impossible. Labda mwanamke mwenyewe aamue kubadilika before ya wewe kumuoa. Wewe mwanamke unaosema oh, mimi nikiolewa nitabadilika, impossible my dear baby. Anza kubadilika then mtu aone mabadiliko yako ndio kuchukua kuoa kuweke ndani. Mmenielewa? Kwa hiyo yani muelewe kabisa, yani muwe mna hiyo, muwe mnaelewa kwamba hakuna mtu anabadilishwa na mtu au anabadilishwa na kitu. Mtu anaamua kubadilika, ni maamuzi yake mwenyewe binafsi. Sijui mueleweshwe vipi vichogo muelewe. Kwa hiyo hata huyo hata GIGY hakuamua mwenyewe, aliamua tu, ilikuwa miemko ya ndoa kwamba nikiolewa nitabadilika. Kashaolewa huyo hapo anarudia mavazi yake, anarudia kila kitu. Kwa hiyo ni mwenyewe bado hajaamua kubadilika. Ikifika siku akiamua kubadilika, basi mtamuona amebadilika, ameachana na kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi mumwache enjoy, mumwache afanye.
Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo mwanadada Gift ameelezea kuhusiana na situation ya GIGY Money. Wanadai kwamba bwana anadai kwamba tabia ni kama ngozi na kuibadilisha bwana si rahisi mpaka mtu mwenyewe aamue labda kujichubua, kujikrimu, ndivyo inaweza ikabadilika. Kwa hivyo basi hata kwenye situation ya GIGY Money swala la kubadilika ni mpaka yeye mwenyewe atakapoamua kwamba sasa anaweza akabadilika na sio tu kuchukulia maneno yake serious kama alivyosema kwamba au alivyoahidi kwamba atabadilika mara tu baada ya kuolewa.
Mmenielewa? Kwa hiyo yani muelewe kabisa, yani muwe mna hiyo, muwe mnaelewa kwamba hakuna mtu anabadilishwa na mtu au anabadilishwa na kitu. Mtu anaamua kubadilika, ni maamuzi yake mwenyewe binafsi. Sijui mueleweshwe vipi vichogo muelewe. Kwa hiyo hata huyo hata GIGY hakuamua mwenyewe, aliamua tu, ilikuwa miemko ya ndoa kwamba nikiolewa nitabadilika. Kashaolewa huyo hapo, anarudia mavazi yake, anarudia kila kitu. Kwa hiyo ni mwenyewe bado hajaamua kubadilika. Ikifika siku akiamua kubadilika, basi mtamuona amebadilika, ameachana na kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi mumwache enjoy, mumwache afanye anachotaka, ni bado hajaamua. Oh, she mpaka sasa hivi amini, she atajisikiaje jamani? Hata she mwenyewe atakuwa anajua. Mtu anabadilika mwenyewe kutoka moyoni. Anapotoka mtu hapa anaenda kuslimu, ni tayari moyo wake umeamua kwamba mimi nabadilika, naenda kuslimu na kuwa Muislamu. Anapotoka mtu anaingia kwenye imani nyingine, kwenye dini nyingine, kwamba mimi nimetoka nimeamua kwenda nini, nimeokoka labda. Yani hivyo ndugu zangu, mtu anabadilika mwenyewe. Watu wanalalamika wanasema oh.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia baada ya Gift kuzungumza hayo katika mitandao ya kijamii, wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Tina Ibrahim anasema kwamba bwana, tena huyu mpaka sigara anavuta bado kama kawaida, yani yuko kama mwanaume bana. Anakwambia kwamba hawaangaliagi hata wanawake, wanaume wengine na wahurumia, kwani hawaangaliagi hata wanawake wa kuwaoa. Kuna wengine anaficha makucha yake, anaficha makucha yake, akiingia kwenye ndoa ndio anaanza kuyaonyesha mwanzo mwisho. Rockstar na yeye pia hapa amekuja kucomment, ameandika kwamba bwana, hivi ukiwa mzungu au albino unaweza kuwa mweusi tena? Basi GIGY ni kama albino, hawezi kuwa black hata kidogo, tabia yake ni kama ngozi, akiwa anamaanisha kwamba GIGY swala la kubadilika haliwezekani. Hussein Islam anasema kwamba bwana huyo hawezi kubadilika kamwe. Mwingine anasema kwamba bwana, kuna namna alivyotoboa hayo masikio na maisha yake pia utadhania kwamba ametoboa. Kuna mwingine anasema bwana, bwana anakukubali sana Gift, japo jana uliniambia kwamba nikutumie namba alafu unitumie hela ya pilau. Huyu amekuja kuongelea vitu vyake personal. Mwingine anasema kwamba hizo sigara na ubalozi amepewa, kwa hivyo basi acha pesa ile watu. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na vile vitu ambavyo GIGY anavifanya. Kuna mwingine amesema kwamba GIGY swala la kubadilika ni ngumu, kwani hivyo ndivyo anavyopata pesa kupitia content anazozifanya huko mitandaoni, na hivi mnavyomzungumzia ndivyo anavyozidi kutrend. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, swala la kubadilika msianze kumkomalia mtu, nyewe wenyewe hamwezi kubadilisha maisha yenu, kwa hiyo acheni kila mtu aishi maisha yake. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.